Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Naamini msikilizaji, na wewe popote pale ulipo unalindwa na nguvu za Mungu. Ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom. Karibu sana katika kipindi cha Kifungua Kinywa na kipengele cha Pata Ufahamu, ikiwa leo ni Jumatano ambayo ni nzuri kabisa, tunakutana tena. Cha msingi kuwa sambamba pamoja nasi ili uweze kupata ufahamu ambao utajenga maisha yako ya rohoni na ya mwilini pia. Wadhamini kama kawaida, kanisa la Christian Gospel Revival Assembly CGRA lipo Shunu katika manispaa ya Kahama. Leo Jumatano hakuna ibada, ila leo ni siku ya zoni, yani makanisa ya nyumbani, lakini kesho Alhamis pamoja na Ijumaa kuna ibada ya maombi pamoja na maombezi inaanza saa 8:30. Kwa hiyo ni kwa ajili ya watu wote. Jumapili ibada kuu ni saa 2:30 asubuhi na pia ni kwa ajili ya watu wote. Mimi naitwa Lucia Silvester Nyamasheki, studio nipo na mtu wa Mungu. Shalom, shalom mtu wa Mungu.
Shalom, shalom.
Shalom Maranatha, karibu.
Amina. Basi twende tukamshukuru Mungu, tumechelewa kiasi cha kutosha, basi tunaomba radhi kwa kuchelewa. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako asubuhi ya leo kwa ajili ya kujiweka wakfu, kwa ajili ya kazi iliyoko mbele yetu na kwa ajili ya kuniongoza ili niweze kuyasema maneno yako ya uzima, maana bila wewe mimi siwezi, na tunayaweza yote katika wewe ututiaye nguvu kila itwapo leo. Umemjalia msikilizaji wangu kuwa hai na kupata uzima tele, na umemjalia msikilizaji wangu kuwa na masikio ya kusikia na kusikiliza kila ambacho Mungu unakwenda kusema naye kupitia kinywa changu. Bwana, weka rijamu katika maneno nitakayoyanena, na maneno yangu yajae munyu au chumvi ya kuponya mioyo iliyoumizwa na wengine wamekwama kimaisha, hawajui jinsi gani wanaweza wakasogea wakapiga hatua kwenda mbele, na wengine ndio wamechoka kabisa, wamezimia. Bwana, ukawainue waliozimia, waliopondeka moyo, waliovunjika roho, ukawainue. Na wale ambao wako vitandani hawawezi, Bwana ukawaponye, maana uponyaji ni haki yao, ni mali yao, maana wewe unaitwa Jehova Rafa, uponyaye. Mungu uponyaye, ukaponye nchi yetu ya Tanzania, ukaponye anga letu, tukapate mvua za vuli, mvua za masika na majira ya kuvuna na kupanda yasikome kama neno lako linavyosema. Nami ninapokwenda kupanda neno lako la uzima likazae mbegu nyingi na matunda mengi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen. Leo tutakuwa na somo endelevu linalosema ukombozi wa fikra sehemu ya 3. Na hapa nitazungumzia jinsi ambavyo unaweza ukarejeza nguvu zako zilizopotea ujanani, au leo wewe ni kijana, ili usije ukapoteza zile nguvu ambazo Mungu amekukirimia. Mungu anapokupa nguvu. Jumapili nilikuwa nafundisha kwamba Mungu anatupa muda na anatupa nguvu, na tusipoweza kutumia vizuri tunaweza tukajutia maisha tuliyoyaishi huko nyuma. Mara nyingi mtoto anapozaliwa katika familia kuna kuwepo na furaha kubwa sana ile familia inayopata mtoto, na kuna kuwepo na watu au ndugu, jamaa na marafiki kutoka sehemu mbalimbali huweza kuja kwa ajili ya kuja kumuona mtoto aliyezaliwa, Na wanapokuja wanakuja wamebeba zawadi, hawaji kumwangalia mtoto mikono mitupu. Na kila mmoja huja kwa shauku kwa ajili ya kuja kupongeza mama na baba waliopata mtoto, na pia huweza kufurahia ujio au uwepo wa mtoto huyo. Na pia uzee nao una matunda yake, na watu wengi hufurahia kuwa na bibi, kuwa na babu na kuwa na baba ambaye amekomaa, amepevuka, kwa sababu anakuwa ameishavuka ile foolish age. Na tunapozungumzia foolish age ni pale ambapo mtu anayumba juu ya anzie wapi aishie wapi, na pengine maisha yake yakawa ya anasa sana. Leo nilikuwa naangalia clip moja ya mcheza mpira alikuwa anaitwa Ronaldinho Gaucho. Alikuwa mchezaji wa Brazili aliyevaa jezi namba 10 na hatimaye akafilisika, akafungwa kwa sababu ya matumizi mabaya ya fedha, na aliingia kwenye madeni, akadaiwa kodi kubwa sana, na hatimaye ni mfungwa namba 194 gerezani. Kwa hivyo uzee huweza kufurahiwa sana kwa kuwa mtu huyo huwa ni mtu wa busara ambaye huwa amejaa hekima na huweza kutoa ushauri mbalimbali. Na hata Biblia inasema mheshimu mzee mwenye mvi, kwa maana ndani ya kichwa chake, ndani ya moyo wake kumejaa hekima na busara. Na mzee huyu alitumia pengine umri wake au ujana wake kwa mambo mema, alitafuta mambo mema, alisimamia mambo mema, alisimamia familia, alisimamia misingi. Ndio maana mtoto anapozaliwa anafurahiwa, na mzee anapokuwa katika umri wa uzee au utu uzima anakuwa amekomaa au amepevuka na kutakiwa ushauri na busara zake na hekima zake. Lakini umri wa vijana wengi huwa ni maisha ambayo yamejaa uchungu, ambapo mwisho wake wanaweza kuishia pabaya. Tanzania imejaliwa kufungua mashule mengi. Kuna mashule ya umma au shule za serikali, vyuo vya serikali, taasisi mbalimbali zinazohusiana na elimu za serikali. Watu binafsi nao wamejikita kufungua mashule na wana taasisi zao kuzalisha wanafunzi wengi wengi wengi. Na wanafunzi hawa wengi ambao wamejaa mitaani na wengine wamegraduate vyuo vikuu, vyuo vya kati, wengine A level, wengine O level na kadhalika, wengine darasa la saba. Kwa hiyo tunapozalisha wanafunzi wengi, vijana wengi wanabaki mitaani na hakuna mkakati wa kuwaendeleza au kuwepo na mafundisho ya kuwafanya waweze kujisimamia, kujitegemea na kuwa na mawazo pevu, mawazo chanya, jinsi ambavyo wanaweza wakakabiliana na changamoto za maisha. Na hata kama kuna masomo ya entrepreneurship au ya ujasiriamali kule vyuo vikuu yale ya miezi mitatu huwa ni masomo ya nadharia ambayo hayawezi kumjenga mtu kujiamini. Na hapa nataka nizungumzie namna ambavyo unaweza ukarejeza nguvu za ujana ambazo zilipotea au unazipoteza sasa kwa kutokujua nini cha kufanya. Siku ile nilikuwa nazungumzia, ilikuwa Ijumaa na pia Jumapili niligusia kwamba vijana wengi wanatumia nguvu zao kwa mambo ambayo hayana faida. Wanaingia kwenye magrupu ya vijana wenzao walioharibikiwa bila faida, na hatimaye wanaingia kwenye hasara na ni mkumbo. Kuna mtu mmoja alikuwa anataka ushauri juu ya kile ambacho alikuwa anakiona juu ya vijana wa Bongo. Anasema vijana wa Bongo wana mawazo Simba na Yanga, Diamond, chipsi mayai, paja la kuku au kidari cha kuku wa kisasa, miziki na mambo kama hayo. Kuna vitu vingi utakuta wamekaa kwenye magenge wanabishania au wanazungumza na wanajua tayari yani ni mwisho. Na kwa mfano mtu akijua nyimbo za Diamond au akaishia kwenye tamthilia na kadhalika, vitu ambavyo havina msingi wowote kwenye maisha yao, au kula chipsi na kidali cha kuku wa kizungu, basi mtu anajua amemaliza. Akila chipsi mayai, akala kuku wa kisasa na kadhalika, na pengine akatengeneza nywele zikawa kama manyoya ya ndege, akanyoa denge na akawa na mtembeo wa aina fulani, akavaa t-shirt yenye picha ya mwanamuziki, sijui anaita konde gang, konde sijui nini na kadhalika. Yaani hapo vijana wengi wameishia hapo, yaani uwezo wa kufikiri zaidi ya hapo walipo umeishia hapo, na limekuwa ni tatizo kubwa sana kwa nchi yetu ya Tanzania kuzalisha wazururaji. Maanake tuna watu ambao ni wazururaji na hawajui cha kufanya. Mashamba yapo vijijini, lakini watu hawataki kwenda vijijini, wanataka kuishi maisha ya mjini, naita maisha ya bandia, ya kuiga. Unaiga vitu ambavyo haviwezi kukusaidia. Lakini nataka nikupe taarifa njema, habari njema kwamba yupo mmoja awezaye kukurejeshea ujana wako au kukurejezea ujana wako au kukurejeshea nguvu zilizopotea huko nyuma. Na tukisoma Zaburi ya 103 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 5, anasema akusamehe uovu wako wote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Nataka niseme na vijana, maana hili ndio kundi la hatari sana. Wewe unayejiona kijana ukajisifia nguvu zako, kuna siku nguvu hizo zitaisha. Na huo muda ambao Mungu amekupa, muda wa ujana, kama ukiutumia vibaya, kuna siku muda utaisha. Msemo unasema majuto ni mjukuu. Nikuulize swali, na nataka vijana mnisikilize, mlioko mitaani, mlioko majumbani, na wengine mna kazi zenu na kadhalika. Je, wewe kama kijana, ujana wako unaupotezea wapi sasa? Na wewe ambaye ni kijana wa zamani, ujana wako uliupotezea wapi? Na wewe mwanamke ambaye sasa hivi ni mama, umeingia kwenye utu uzima, pengine umeshapata watoto, ujana wako uliupotezea wapi? Mpaka hivi sasa pengine unasumbuka kwa mateso mbalimbali ambayo yanakuandama siku hadi siku, hadi umefika mahali umekata tamaa ya maisha ya ujana wako ulioyaishi, na unamuomba Mungu akuchukue. Kuna watu hapo wanaomba dua ya kuchukuliwa na Mungu kwamba sasa naomba Bwana anichukue nife. Lakini kumbuka, hakuna kitu ambacho hakina mwanzo, na kila kitu chenye mwanzo huwa kina matokeo. Ule mwanzo mdogo unazaa mambo makubwa, na niliwahi kufundisha somo linasema mwanzo mdogo huzaa mambo makubwa. Wewe unaweza ukachukulia ni vitu vya kawaida, ni maisha ya kawaida. Ujana ni maji ya moto. Mara nyingi vijana walalaumu wazazi wao, mbona baba hakuwa na hiki, mbona baba alikuwa hajajipanga. Wanalaumu, hawajui mzazi wake pengine naye alitumia vibaya ujana wake. Nataka tutoe mfano wa Huyu ndege anaitwa tai, na niliwahi kufundisha maisha ya tai. Mungu akupe maisha kama ya tai. Ukiona tai anameremeta manyoya yake, maana yake amekwisha jinyonyoa, na akijinyonyoa maana yake anakuwa mpya, anarejezewa ujana wake kama tai. Ndio maana mwandishi wa Zaburi anatoa mfano hai wa huyu ndege tai akisema ujana wako ukarejezwe kama tai. Na Mungu analo kusudi la kukurejeshea ujana wako, ndio zile nguvu ambazo ulizitumia vibaya na zilipotea, na sasa hivi unajuta, lakini yuko anayeweza kukurejeza. Sasa nikwambie, huyu ndege tai anapozeeka, maana yake anaweza kukosa nguvu ya kuwinda na akaweza kuuawa au kufa mikononi mwa mawindo yake. Lakini huyu ndege tai huenda sehemu za mbali sana, kwenye eneo la pango ambako hafiki mnyama yeyote, na huanza kujinyonyoa. Anapojinyonyoa manyoya yake, mwili wake mzima unabaki utupu, yani naked, na anakaa siku zote mpaka manyoya yale yaweze kuota. Hali hanywi. Sasa hapo watu wengi wataenda kufunga eti wanajinyonyoa ili waweze kuwa wapya. Sizungumzi swala la tai, ni mifano. Wewe huwezi kukaa siku 40 bila kula mpaka manyoya yaote, lakini kuna namna ambavyo unaweza ukajificha ukatengeneza mambo yako yaliyoharibika au yaliyokufa au yanayotaka kufa, ili Mungu aweze kukurejeshea nguvu ulizozipoteza. Kwa hivyo tunaona huyu ndege tai huanza kuota manyoya mengine mapya, na yakisha kamilika yote ndipo anapopata kibali cha kutoka kwenye lile pango na kuanza maisha mengine mapya. Anaanza upya. Sorry. Sisi tulipookoka tulizaliwa upya, tukafanyika kuwa viumbe vipya ndani ya Kristo Yesu, na tunaishi maisha mapya katika uzima. Tunaishi maisha mapya katika uzima. Tunamuona huyu ndege tai anajinyonyoa, hatimaye manyoya yake yanaanza kuota na baadaye anaruhusiwa kutoka, maana amekamilika, anaanza maisha mapya. Na wewe unaweza ukaanza maisha mapya, haijalishi umekosea wapi. Hata mimi huwa najutia kipindi kile nilichokosa mwalimu wa kunifundisha. Ukikosa mentor mzuri, unaweza ukawa reluctant au ukakaa tu idle na ukawa unasubiri kwenda mbinguni. Na maisha ya vijana wengi wanasubiri kwenda mbinguni. Yaani huko ni kukosa hekima na kukosa maarifa. Unatakiwa uchakalike ukiwa bado kijana na uzitumie zile nguvu zako na muda ambao Mungu amekupa kwa ajili ya maisha ya kesho. Tunaona wazazi wengi au wazee wengi leo wanakufa, wanafia mikononi mwa watoto wao, hawana mahala pa kulala, hawana mahala pa kuishi. Tunaona wazazi wengi wanajiua kwa sababu ya madeni ambayo waliyaingia kwa ajili ya ujinga. Pengine walikuwa ni walevi, pengine walikuwa ni wapenda anasa, pengine walikuwa wanahonga sana mapesa na kadhalika. Kuna mtu mmoja alistaafu akamjengea mwanamke mmoja, siwezi kutaja ni kabila lake, na alikuwa na mke mkubwa na familia, na baadaye ile nyumba si ikawaje kwenye maisha, unajua kuna mambo mengi kizungumkuti huwa vinatokea. Ile nyumba ya mke wake mkubwa ikawa imeuzwa, na akaenda kwa mke mdogo. Basi yule mke mdogo akamfukuza, akamwambia, maisha ya ujanani ulikula na nani na wewe unakuja kwangu? Hii nyumba ni ya kwangu, ulinijengea mimi na hati ni jina langu. Yule baba alikufa kwa kihoro. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, tulikuwa wote huko miaka ile ya ujana.
Alikuwa ni mfanyakazi wa serikali, alikuwa mhasibu, ana pesa, amejenga majumba, lakini mahesabu yaligoma. Unajua kijana lazima uwe na mahesabu, upige mahesabu vizuri. Yule ndugu majumba yake yote, viwanja vyake vyote vilienda mikononi mwa benki, na akafia kwenye sebule ya baba mkwe wake, na alikufa vibaya. Vijana wengi wanaposikia neno la Mungu huwa wanapuuza, lakini hawajui hatima yao iko mikononi mwa Mungu, na hawajui kesho ni nini kitakachokwenda kutokea. Kama ufanyi maandalizi leo ya mipango, ndio maana nilifundisha Jumapili kwamba mambo matatu muhimu ya kutimiza ndoto zako. Ni lazima uwe na ndoto ambazo unatakiwa uzisimamie na uhakikishe zile ndoto zinatimia pale ambapo unasikia Mungu anasema nini juu ya maisha yako. Na ni vizuri zaidi kujikita katika uchaji, utauwa, utakatifu na kuhakikisha unampendeza Mungu katika maisha yako ya ujana. Hata neno la Mungu kwenye kitabu cha Mhubiri sura 12 anasema, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako kabla nyakati mbaya hazijafika. Kwa hiyo ziko nyakati mbaya ambazo zinaweza zikakujilia mwana wa Mungu. Nilikuwa nazungumza na mtumishi mmoja kijana, nikamuuliza, wewe unafanya nini? Una shamba hata eka moja? Akaniambia hivi, mimi ninalima rohoni. Rohoni kuna shamba? Rohoni kuna shamba? Wana wa Mungu, tusije tukajidanganya na kujichanganya kwa mafundisho ya uongo au potofu. Dunia hii tunayoikaa, Mungu ametupa sisi tuikae, tuilime, tuitawale, tuimiliki, tutiishe kila kitu. Usisubiri kwamba, nilikuwa nasikiliza mtu mmoja alikuwa anafundisha, akasema, anatoa mifano kwamba mhubiri mmoja alienda mbinguni, nafikiri alikufa, baadaye akafufuka, akawa yuko mbinguni anaonyeshwa majumba ya washirika wake, watumishi wa Mungu, wakina Elia, wakina Musa. Akasema alipofika kwenye kiwanja cha kwake akakuta msingi, akaanza kulia. Mbinguni hakuna majumba wala magorofa. Hayo ni maneno tu ya uongo tu, ni uongo kabisa. Mbinguni hakuna magorofa wala hakuna misingi inayojengwa. Mungu amekwisha jenga makao yake na wale ambao atawaridhia kwa ajili ya kuja kutawala miaka 1000. Na sisi Mungu amekwisha tupa mbingu yetu na mahali pa kuishi. Makazi ya mwanadamu ni duniani, mbinguni ni makazi ya Mungu. Na kama unajidanganya kwamba utaenda kujengewa nyumba kule mbinguni na utaoa, kama unajidanganya kwamba utaenda mbinguni ujengewe nyumba ya ghorofa, ununuliwe magari mazuri ya kifahari, ni uongo. Hakuna magari kule, hakuna misingi wala hakuna viwanja. Mbingu za mbingu ni kiti chake cha enzi cha Mungu, na nchi aliwapa wanadamu wapate kuikaa. Soma vizuri Biblia. Usisome Biblia kwa makengeza, na wala usijipe tumaini kwamba mimi kwa sababu naimba sihitaji kujenga, nitakaa tu vyovyote ili mradi namfurahisha Mungu, nampendeza Mungu. Anasema mimi nimewaweka mkazae matunda na matunda yenu yapate kudumu. Kwa hivyo matunda unayazalia wapi? Maana kila mtu kazi yake itatakwa au itapimwa. Ni vitu gani ambavyo ulivifanya katika yale maagizo aliyoyaagiza unapoishi hapa duniani? Dini nyingine wanasema ukienda kule mbinguni utapewa mwanamke mwenye macho kama goroli na matako makubwa, na mito ya pombe iko kule utakunywa. Acha ujinga, acha ujinga. Usipoteze nguvu zako ukitarajia kule mbinguni utakwenda kulipwa. Fainali ni hapa mjini, ni hapa duniani. Yaani kila kitu kinaishia hapa, kinaishia hapa. Sikiliza, Tumeona mfano wa huyu ndege tai ambaye anakwenda pangoni kujificha kwa ajili ya kujitengeneza au ili aanze maisha mapya. Na nimesema ya kwamba yuko mmoja anayeweza kukurejeza, na pia ili uweze kurejezwa, labda nikuulize wewe, lini umeandaa mahali pako pa kujificha kama alivyo tai anayeenda pangoni? Maana mimi ningekuuliza umeingia pango gani kuweza kujinyonyoa hayo manyoya ambayo yanaonyesha kwamba wewe umezeeka au umeanza kuchoka, yanayokufanya uweze kupoteza ujana au uhai wa ujana wako. Umetengeneza pango gani ambalo linakufanya wewe ujinyonyoe? Labda niseme hujachelewa. Yesu yuko tayari kukusaidia mahali ambako utakaa katika eneo la utulivu, katika kujihoji, kutafakari mchana na usiku neno lake, ndipo hapo ambapo unaweza ukafanya matengenezo ili uweze kukarabatiwa na kutoka kwenye hali ya kuchakaa na hali ya udumavu wa akili, udumavu wa mawazo, udumavu wa fikra, ili uweze kuwa mpya katika ulimwengu huu. Uzuri wa Mungu si kama mwanadamu au si kama wanadamu. Ukisikiliza mahubiri mengi ya wanadamu yanawahukumu vijana kwa sababu ya matatizo yao. Na ukisikiliza mafundisho mengi ya wahubiri ni ya kukatisha tamaa na kutisha watu. Nilishawaambia hivi, ukija kwenye mic hapa usitumie muda wako kwa ajili ya judgment. Don't judge people. Kuna vitu vingi unaweza ukawa unajaji watu na si wao na wala sio shetani, lakini ni kusudi la Mungu waweze kupita huko. Mungu anaruhusu mambo mabaya yaweze kuwapata watu, na huwezi kumhukumu mtu kwa ajili ya maisha mabaya anayoyapitia. Ndio maana mimi hapa Mungu amenipa somo la ukombozi wa fikra ili nimsaidie kijana, nimsaidie mwanamama, nimsaidie baba, nimsaidie mzee ambaye labda amechoka, amekata tamaa na amefika mahali anaomba afe. Pengine amekula kinua mgongo imeisha, na sasa hivi ana watoto bado wanasoma, wengine wako kindergarten, wengine bado wananyonya. Yaani usiangalie mazingira yaliyopo sasa na usianze kuona wakati umekwisha. Bado Mungu amekupa fursa hiyo au rasilimali muda huo mchache ambao ulionao utumie vizuri kwa ajili ya kutengeneza upya au kuanza upya. Na hakuna mtu anayejua maisha ya mtu, hayupo. Yupo Rusia. Na nimekuwa nikijifunza mambo mengi. Nilikuwa na mzee mmoja kule Dar es Salaam, aliwahi kunipa kazi. Alikuwa ni taxi driver na akawa amejenga bar kubwa sana pale Kinondoni, na hatimaye akaanzisha kampuni kubwa kubwa kabisa, anaagiza nondo kutoka Japani. Alikuwa ni mzee, ameshafika miaka 72, anaendesha ofisi yake na watoto wake. Fikiria ungekuwa wewe leo ukimwona mtu mwenye miaka 72 unasema huyu ni mzee amekwisha zeeka na anakaribia kufa. Wewe ndio umekufa kabisa, mwenye mawazo hayo. Na usije ukasema mzee ndiye anayekufa. Hata vijana wanakufa, kwa sababu unaweza ukafa ukiwa bado unatembea, kwa sababu ya kutokujitambua na kutojua haki zako. Na unaposhindwa kujitambua na kujua haki zako, wewe tayari umekufa. Na unaposhindwa kujua kutumia nguvu zako na rasilimali muda ambao Mungu amekupa hapa duniani, na ukawa hujui nini mwisho wake, nini mwanzo wako, nini cha kufanya, basi unaweza ukawa umekufa. Kwa huyu mzee nisingependa kumtaja, akawa ananisimulia maisha yake.
Na akawa amejenga nyumba ya ghorofa kule Mbezi Beach. Anaishi maisha kama mzungu. Na unaweza ukasema labda aliiba au alikula rushwa au alihongwa na kadhalika. Sio, ni juhudi na maarifa na namna ambavyo alitumia muda wake kwa ajili ya mambo ya faida. Watu wengi hawajui kutumia muda wao kwa ajili ya mambo ya faida. Mimi starehe nazipenda, maisha mazuri nayapenda, lakini nina mahesabu mpendwa, na unatakiwa uwe na mahesabu. Hapo ulipo unatakiwa ujinyonyoe na uanze upya. Na mara nyingi tunapowashauri watu, wengine wao wanakasirika. Na wanakasirika kwa sababu gani? Wanaona ya kwamba pengine wanasemwa, pengine wanaaibishwa. Sio, ukiona mtu au Mungu amemtumia mtu kukuonya au kukushauri, maana yake tatizo lako linakwenda kuisha au ndio mwisho wa tatizo lako. Unapata ufumbuzi au utatuzi. Wengi wetu tumeuza ujana wetu kwa waganga. Huku wapendwa, mimi niwaambie, hakuna sehemu ya watu wa ajabu kama sehemu ya huku. Yaani unaona mtu kijana anaenda kwa mwanamke mganga, kisa yule mwanamke amewatapeli watu, amejenga nyumba kubwa na magari, ana mashamba na nini, anafikiri labda ndipo atakapokwenda kufanikiwa kupata utajiri. Wanapelekwa vijana kwenye vichuguu, unakuta kijana ameinama kwenye kichuguu, alafu mwanamke huyo amekita mkuki. Wanapoenda kuagua wanaenda na mikuki kule. Ile mikuki sio kwa sababu ya uganga kwamba anatibu, ile ni silaha yake, ili ukimgeuka kule akuchome. Anajilinda, wajanja wale. Anajifanya amekita mkuki, alafu anakuambia inama kwenye kichuguu. Humo kuna nyoka, humo kuna nguchiro, humo kuna kenge. Wewe unainama mle eti unawaomba mizimu ya kwenu ili ikupe utajiri. Nimeona wengi, yani mpaka mimi nashangaa. Wengine wanakuja mpaka hapo mbele ya ofisi ya Divine, wanaanza kuchimba chimba mamiti eti wametumwa. Wengine wanakata mikaratusi. Unakuta vijana wanahangaika, wamama wanahangaika. Unauza maisha yako kwa mganga, unauza maisha yako kwa wachawi, unadanganywa. Hakuna gome la miti linaloweza kukupa mali, halipo. Halipo. Ni maarifa, ni juhudi, na Mungu aliyekupa hayo maarifa na juhudi hiyo na nguvu hizo ndiye anayeweza kukutajirisha. Ukisoma Biblia inasema utajiri na heshima hutoka kwangu mimi, hautoki kwenye mitishamba. Vijana wengi, watu wengi wameuza maisha yao kwa waganga. Mganga hajaenda hata darasa moja, wewe una elimu ya chuo kikuu, unaenda kuinama kwenye kichuguu. Nimeona wanainamishwa. Siku moja nilipita na gari karibu nimkanyage miguu yule kijana. Kuna limti hapo na likichuguu chini, amelala hapo, mwanamke kakaa, ameangalia huku barabarani, alafu kaweka mkuki wake pembeni. Wanaume pia, wababa wazima, anaenda kwa mwanamke, anampigia magoti, akiitwa anakimbia kama kichaa. Kisa eti mganga wake. Mganga ndiye anaweza akashika roho yako. Kwa hiyo usiuze maisha yako, usiuze ujana wako kwa wachawi, kwa uasherati, kwa maagano, kwa uzinzi na kadhalika, kwa matambiko, ibada za sanamu, ulevi usiokuwa na faida, wizi, uongo na kadhalika. Vitu vingi ambavyo unaweza ukavitaja ambavyo vinaweza vikaswindo. Kuswindo ni kunyonya. Umenyonywa nguvu zako, umeharibiwa muda wako, umeibiwa rasilimali yako, fedha. Huwezi kwenda kwa mganga aje akwambia leta laki, leta milioni, leta ng'ombe, leta mbuzi. Unauza maisha yako. Wewe huna kazi, unaenda kwa mganga na kuambia toa 300,000, unazipata wapi? Maana yake utaenda kutapeli ili upate hizo, maana yake umeibiwa. Kuna kijana mmoja alikuwa anasema kumbe waganga ni matapeli. Katapeliwa mtu nyumba, katapeliwa na pikipiki, wengine wameibiwa ng'ombe. Mtu mmoja alikuwa ananiambia, akasema, baba, Nilipokuja kwako uliniombea mambo yangu yakanyoka. Akasema huko nyuma mimi nilimpaga mganga mmoja kiwanja, na nilikuwa nikitaka kwenda kufanya kitu lazima nipite kwake, anichomee udi, anisomee nini dua, niende. Anasema nilikuwa nampa pesa nyingi, naacha 500,000, nimempa kiwanja. Akawa akipita akaniambia, unaona hiki kiwanja nilimpaga mganga, kiko Mbulu huko kizuri. Sasa fikiria maisha yako uliyoyaharibu au uliyoyauza, bado unayo nafasi. Ndio maana unasikiliza somo hili na kurejesha nguvu ya ujana ulioipoteza. Bado unayo nafasi. Kuna vitu vingi ambavyo havimpendezi Mungu. Hivi vyote vinaweza vikapoteza ujana wako, na vitu hivi ambavyo shetani huenda pengine alikutenda bila wewe kujua kwa hila, ili uwe mfuasi wake. Angalia hawa vijana wa kizazi kipya, they cheat people, wanadanganya watoto na vijana wengi wamedanganyika. Ndio maana unakuta wamesuka nywele, wameweka hereni, wametengeneza, wamedread nywele zinafanana kama manyoya au manyasi. Ni ujinga, kwa sababu utajiri hauji kwa kuiga mavazi, tabia na mwenendo wa mtu. Utajiri hauji kwa sababu unasikiliza nyimbo za Bongo Flava. Ni juhudi na maarifa. Hujachelewa. Unachotakiwa kufanya ni kumuomba Mungu na kumkumbusha juu ya miaka yako ambayo uliipoteza. Huyu Baba wa mbinguni yeye hasahau, ingawa sisi tunadhani Mungu amesahau. Mungu wetu ana kanuni zake ambazo yeye huzisimamia kwenye ukweli, haki na hukumu zake. Mungu ni wa kweli, Mungu wa haki na Mungu wa hukumu zake. Na ndio maana nimesema hujachelewa. Unaweza ukadhani umechelewa. Swali jingine, je, sisi tu wa kweli mbele za Mungu? Je, tu wa kweli mbele za ndugu zetu? Je, tunampenda Mungu tusiyemuona na kumchukia ndugu yetu ambaye tuko naye? Kuna watu wengi hapa Kahama wanaweza wakawa wanamchukia Mwemezi, hata kumuona hawajawahi kumuona. Mama mmoja aliniambia, nilikuwa nauliza Divine iko wapi? Akasema wakawa wananizungusha, wananidanganya, na wengine walimpitisha wakampeleka mpaka kule juu. Fikiria, wamempitisha hapa, wamempeleka kule, wakasema kwa Mwemezi ni kule, Divine ni pale. Akahangaika, hatimaye akapata msamaria mwema, ndiye akaja akaanza kunieleza. Akasema jamani, watu wa hapa mimi nimezunguka tu, wanasema hamna, hayupo, alishahama. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni chuki binafsi, na mtu anaweza akaa na kuchukia, lakini anaenda kanisani, anaenda msikitini, anasali na anatoa na sadaka na anadai kwenda peponi. Utaishi kweli peponi? Utaishi peponi huko ahera, lakini kwa Mungu utoboi. Na Biblia inasema anayemchukia ndugu yake ni muuaji. Pengine wewe umetumia maisha yako kwa chuki, umetengeneza migogoro kwenye ndoa, umetengeneza migogoro kwenye familia, umetengeneza migogoro kwa watu, umewaibia watu vitu vyao, na hasa mabinti. Niseme na mabinti, msile vitu vya watu, kuna matokeo kule mbele. Unatapeli mtu, unamuibia mtu, unamnyang'anya mtu, huko mbele kuna malipo, kuna malipo, kuna malipo. Shetani anaweza akakutenda kwa hila, na wewe ukadhani kile unachokifanya ni sahihi, na utatafuta sapoti kwa watu na utatafuta uhalali kwamba nimefanya hiki kwa sababu labda Mwemezi kanifanyia hivi, ndio maana nimefanya hivi. Usilipize kisasi cha namna yoyote ile, mwana wa Mungu.
Usipoteze nguvu zako kwa ajili ya mambo yasiyofaa. Usiharibu watu ambao wangekuja kukusaidia kesho. Hayo ni maonyo ya kusaidia wewe kijana kuanza upya, kujinyonyoa na kuanza maisha mapya. Tukisoma kitabu cha Joeli sura ya pili, Nabii Joel sura ya pili mstari wa 21 hadi 26. Hii ni mifano tu ambayo tunapaswa kujifunza kwa waliotangulia, nini kilichojiri katika maisha yao baada ya kupoteza ujana wao, baada ya kupoteza nguvu zao na kadhalika. Nini ambacho Mungu anakiahidi kwa wale waliopoteza nguvu? Na hapa Nabii Yoeli anasema 21, 2:21, E nchi usiogope, furahi na kushangilia kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu. Unaona, anaiambia nchi ifurahi kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu. Sikiliza mstari wa 22, msiogope enyi wanyama wa kondeni, maana malisho ya jangwani yanatoa miche, na huo mti unazaa matunda yake, mtini na zabibu inatoa nguvu zake. Furahini basi enyi wana wa Sayuni. Haya, imeambiwa nchi, wameambiwa wanyama, wameambiwa wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua za masika kwa kipimo cha haki, naye wanyeshea mvua, mvua za masika na mvua za vuli kama kwanza. Na sakafu ya kupepetea za kupepetea zitajaa ngano, na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu na jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatayari kamwe. Kumbe kusudi la Mungu la kurejeza miaka iliyoliwa na nzige ni kwa ajili ya kumrudishia Mungu utukufu. Na hapa usije ukasema kwa kuwa Mwemezi amefundisha somo la ukombozi wa fikra na akazungumza habari ya kurejeza nguvu zilizopotea katika ujana wako, kwamba sasa mimi Mungu atanikumbuka huko uzeeni. Ni kwa ajili ya utukufu wake. Ndio maana ukienda kwenye kitabu cha Mhubiri anasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla ya miaka au siku za ubaya hazijafika. Hujajua wewe baada ya kesho kitu gani kitakwenda kutokea. Kuna ajali shetani anaweza akaitengeneza, kuna magonjwa shetani anaweza akayatengeneza, kuna kukosa kazi shetani anaweza akatengeneza ili uadhirike, kwa sababu ulitumia vibaya muda ambao Mungu amekupa. Na hapa Mungu anapoahidi anawaambia wana wa Sayuni, anaiambia nchi na wanyama walioko kondeni, ili waweze kula mambo mapya, kula mbegu mpya, kula chakula kipya, kula manyasi mapya, mbegu zichipue, miti ianze kuzaa matunda. Hilo ni neno la kinabii kwako wewe mwana wa Mungu ambaye umechelewa au unaona umechelewa au umechoka na umekata tamaa. Bado hujachelewa. Na unaweza ukasongwa na nuksi, ukasongwa na mabalaa, ukasongwa na mikosi. Haya yote ndiyo yanayoweza kwa namna moja ama nyingine kuharibu nguvu za ujana wako kwa sababu ya misingi. Angalia misingi iliyokuzaa, angalia misingi iliyokulea, angalia familia yako. Chunguza kizazi kilichokuzaa, chunguza kizazi kilichokulea, chunguza ni wapi ulikotoka kwenye background yako, chunguza. Kuna wengine yani kuvuka kufika kwenye level fulani, yani utasoma utaishia hapo hapo, utakosa kazi, utafanya vitu vitastaki, vitabaki hapo hapo kwa sababu ya kutambua. Wengine wanaokoka kabisa, Wanaanza kuwa watumishi. Hapa binti yangu alikuwa ananiuliza, anasema fulani yuko wapi? Anauliza yuko wapi kwa sababu alikuwa anamuona kama yuko karibu na Mungu. Sio. Matendo katika matukio hayakufanyi au hayahalalishi wewe kuwa karibu na Mungu au kuombea wagonjwa wakapona. Sasa tunaponywea kikombe chenyewe kinakunywa maji au kinakunywa chai, chupa ya chai inakunywa, inaishia kubeba tu. Mwanadamu anaweza akawa kikombe au akawa kijiko au akawa kisu, lakini akili nyama kinaishia kukata. Kwa hivyo usishangae kuona umestaki au umekwama uko pale pale. Wengine walikuwa ni mahakimu, leo wako mitaani. Wengine walikuwa ni mapolisi wakubwa, wengine walikuwa wana vyeo, sasa hivi ni wanalinda kwenye nyumba za watu. Kuna RPC mmoja nakumbuka aliwahi kuwa mlinzi wa geti la mtu. Fikiria ujana wake aliupeleka wapi, aliuchezeaje? Na wewe uliyeko serikalini leo au unafanya kazi umeajiriwa, tumia vizuri ujana wako. Kuna fainali inakuja, kuna mwisho. Siku zako mbaya zitakapokuwa zimefika, utaanza kulia. Kwetu kuna kilio kinaitwa mawe. Hawaiti Mungu, anaita mawe, na wewe sio kalia mawe. Na watu vijana wengi wanalia mawe. Simama sasa na uganga wako na wingi wa uchawi wako. Watu wengi wanapenda uchawi, penda uchawi. Yaani mawazo yao ni ya kichawi kichawi, uganga uganga tu. Hata walioko serikalini aamini mpaka achinje njiwa, anywe damu ya njiwa, afanyeje, jinga. Na hapa tunaona kuwa tunaonywa kwa kutegemea nguvu za Ibilisi baada ya kumtegemea Mungu anayekupa uhai. Maana wanakupa matishio kwamba usipofanya hivi, usipojali mila na desturi, mambo yako yataharibika. Unaonywa kwa nguvu za Ibilisi, unatiishwa kwa mamlaka za kiibilisi. Ibilisi ndio maana hata kama utayafanya ni lazima yafie jangwani, yasikamilike. Hakuna maono ambayo unaweza ukayapata ukayapeleka kwa mganga yakatoboa. Haiwezekani. Haiwezekani. Na hata biashara yote kama ulianzisha kutoka kwa mganga haitoboi. Na hata kama ulijenga nyumba ukipata ushauri wa waganga au wachawi hautoboi. Lakini kwa Mungu kuliko na uzima, kwa Mungu kuliko na ulinzi, kwa Mungu kuliko na maongezeko, kwa Mungu kuliko na utoshelevu, huko ndiko tunatakiwa kupeleka na kuomba ushauri kwake. Sikiliza wana wa Mungu, mila na desturi zimefunga ufahamu wa watu wengi, hata wasomi, hata watu wenye dini zao wamefungwa, na hatuwezi kuwalaumu kwa sababu hakuna mtu aliyeweza kuwaamsha ufahamu wao. Lakini leo kwa sababu umepata elimu hii ya ukombozi wa fikra, ikusaidie kutobaki hapo kuendelea kushiriki vitu ambavyo havitakusaidia. Mimi nilisema naanzisha familia yangu, ukoo wangu, nyumbani ninaenda kumsalimia baba yangu tu, lakini vitu vinavyohusiana na mambo ya mila na desturi wasinihusishe, na wanajua hata kipande cha ardhi cha kurithi sitakirithi, maana sijui hivyo vitu vilitokana na nini. Ndio maana wao wamestaki, wamebaki hivyo hivyo. Walikuwa matajiri, lakini leo wanaishi maisha ya dhiki, na sitaki mimi kuchangamana navyo. Sikiliza mwana wa Mungu. Kwa hivyo usikubali kuonywa kwa kutegemea mamlaka za kiibilisi au nguvu za ibilisi bila kumtegemea Mungu. Je, tangu ulivyotumia uganga huo au uchawi huo au ulipofanya matambiko hayo, mila hizo, ibada za sanamu hizo, umepata unafuu wowote katika hayo uliyoyafanya au matatizo yoyote yanayokukabili leo? Jibu ni hapana. Ndio maana baada ya kupigwa sana mnakuja kwa Mwemezi, na mkishaombewa mkafunguliwa, mnarudi tena huko, mnazunguka zunguka. Au unasema afadhali ya jana kuliko leo. Utawezaje kurejesha nguvu za ujana wako ulizozipoteza? Unachotakiwa kufanya cha kwanza ni kufanya toba ya kweli, yani kwa kumaanisha Na kuikana nafsi yako na kumwachia Mungu atende. Ndio maana ya kujinyonyoa au kupumua hewa chafu, kuyasemea yale maneno uliyoyasema, uliyoyafanya, ukamwambia Mungu, mimi sasa nayaacha. Kama mimi nilizindika duka langu, kama mimi nilizindika nyumba yangu, sasa nazindua yale niliyoyazindika, nayatoa mazindiko yote, nayakataa. Tunaona hadithi ya mwana mpotevu ambaye alidai mali kwa baba yake, na alipopewa alienda kuitapanya mali hiyo kwa makahaba. Injili ya Luka sura 15 mstari wa 11 hadi 32. Lakini alipoona kuna maisha ya kule ni magumu siku hadi siku, alisema moyoni mwake, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula na kusaza, nami nataabika hapa. Akakata shauri ya kurejea nyumbani kwa baba yake, na baba yake alipomuona alifurahi, hakuweza kumkasirikia, maana mwanaye alipotea au aliyepotea amerejea. Akavikwa vazi jipya, akapewa pete mpya, akapewa na viatu vipya. Unatakiwa pia kufufua nguvu za maombi, na nimefundisha kwamba maombi yako yasiyo ya kulalamika wala kulaumu au kunung'unika, bali maombi yako yawe maombi yenye nguvu za hoja, za matengenezo, hata kama ulikuwa hujawahi kufanya, lakini kuna Roho Mtakatifu ambaye wakati wote yupo ili akusaidie uweze kuomba ipasavyo, na ana uwezo wa kukufundisha namna ya kuombea nguvu zako zilizopotea. Pia unatakiwa kujisamehe wewe mwenyewe. Imezoeleka mara nyingi kuwa ni lazima tuwasamehe wenzetu badala ya kujisamehe sisi. Usipojisamehe wewe mwenyewe, nani atakayeweza kukusamehe ikiwa umejikosea wewe mwenyewe? Maana ulipokwenda kufanya matambiko ulijikosea wewe mwenyewe. Ulipokwenda kufanya manuizo ya kichawi, ukaomba mizimu, ukaenda makaburini, ukachanjwa na kadhalika, ukafanya vitu vya ovyo ovyo. Kuna mama mmoja, wakati nimeanza huduma hapa, ilikuwa 2016, 16, kitu kama hicho, alinisimulia, alikuwa anafanya kazi shirika fulani hapa, na wake alipata kinua mgongo akamkimbia, na alipomkimbia wenzake kule kanisani wakamshauri twende kwa mganga. Wakaenda kwa mganga, akaenda kuchanjwa na katoto porini ka kiume. Hapo ukimwona mwanamke mzuri jamani, lakini akili mle zilikuwa zimefungwa. Mara ya pili akaenda kwa mganga mwingine, akasema uende pale njia panda, uvue nguo, uvunje mayai na umebeba kichungu. Hebu sasa wewe fikiria, wewe umesoma mfanyakazi, unaenda kuvunja chungu na mayai barabarani, eti mume wako arudi. Nilipomwombea akarudi. Aliporudi hakurudi tena kanisani, mume wake akamkimbia tena. Muosha uoshwa. Ukimtapeli Mungu anakuacha. Na unajua Mungu akisha kutega bega tu, umekwisha. Na sijui leo yuko wapi huyo binti. Mungu amsaidie azidi kuchuchumilia wokovu na azidi kuwa na imani kwa Mungu badala ya mambo mabaya ya kiganga. Hapo ndipo utakapoweza kurejeza ujana wako uliopoteza. Mara nyingi napenda kusema toba ya kuomba rehema na msamaha kwa Mungu vinaweza vikakurudisha wewe. Hujachelewa, anza sasa, maana leo yako ndiyo kesho yako na hujui nini kitakachotokea. Kwa hiyo tengeneza na jinyonyoe ili uanze maisha mapya. Mungu akipenda tutaendelea na somo hili kuhusu ukombozi wa fikra, na leo tulikuwa tunarejeza nguvu za ujana zilizopotea, na kesho tunaweza tukajua namna gani Turejeze na tutafanya maombi. Mungu akubariki.